Baby, naomba fanya haraka huko.
Eh.
Oho.
Ndo nafanya usafi hapa baby, nimalize hapa sasa hivi.
Yaani naomba umalize.
Haya bana.
Fanya haraka.
Anasafisha sasa hivi.
Ulinidharau, ukaniona sina maana kwa ujevu wako.
Sasa baby, mimi naona kama vipi?
Mm. Mhm.
Maana pale usafi umebaki kidogo sana.
Mm, mhm.
Nikaona tu wewe ungeingia hapa, alafu ukimaliza wewe niendelee kabisa na shughuli yangu.
Mhm. Haina shida, kwa usijali mume wangu. So, yani naomba unisubiri. Unajua mimi nishakuweka hapa baby Lazizi. Kwanza baby, chuma baby. Unajua baby unanikosha hapo.
Ndo maana hicho ndo ninachokupendaga ni yake. Yaani iko tu baby, vingine vyote nafuata.
Nikimaliza unakutena.
Eh, narudi tena. Funga sasa mlango baby, unataja mlango wako. Eh, unaleta mambo gani? Napenda sana kumsaidia mke wangu. Napenda sana kazi kuliko kula. Penda, yaani hata kazini siendi mimi. Kwa nini niende kazini? Kazini kafanye nini? Nakaa nyumbani na mke wangu, atakayesema atajua wenyewe. Majirani hapa ni wanoko sana. Kila mtu anaongea ongea, mimi haiwezekani. Baby yake, umemaliza baby?
Baby, nataka nitu.
Unataka usafi baby? Baby, kwa hiyo tayari.
Yeah, no, yani naomba kusafishe na maji yako yatoe, sawa eh?
Baby, mbona umeacha mengi sana?
Kwa kidogo tu baby, sio hiyo kwa venye unavyonisha. Yaani shida tu kwa. Kwa baby, naomba umalize huko, sawa?
Aya, sawa, hamna shida.
Ah, kidogo tu hiyo bwana baby, usijali.
Hamna shida babake.
Basi maliza, ukimaliza utakuja ndani, sawa? Kuna vyombo vyako pale.
Hakuna shida. Hakuna shida, nitakuja kuosha vyombo.
Sawa? Ah, naenda.
Haya.
Dakika 0.
Haya, hamna shida. Hakuna shida baby.
Sawa baby.
Haya baby yake.
Okay.
Haya. Baby, umeacha mafurushi yani makubwa makubwa hivi namna hii kweli hivi mimi nafanya mafurushi makubwa makubwa humu chooni kweli? Haya maisha yataendelea mpaka lini haya? Lakini kwa sababu nakupenda wewe na nataka niishi na wewe, kila kitu ni wewe tu. Nafanya usafi. Nafanya usafi. Nafanya usafi kabisa. Yaani lazima nifanye usafi. Lazima nifanye usafi. Nataka mambo yaende vizuri mimi na wewe. Nataka Lazizi yani useme kwamba umempata mume. Umempata mume hapa da. Mume ambaye anajali. Nani tena anaweza mahaba zaidi yangu? Aseme hapo. Aseme hapo nimuonyeshe.
Mimi hapa.
Ngoja kwa
Wewe mwanangu unajionaje?
unajionaje unamaanisha nini?
Yaani mwanangu wewe kazi unafanya wewe, vyombo unaosha wewe, kupika unapika wewe.
Ehe. Kwa hiyo.
Lakini
Sasa hiyo ndo solution gani? Mbona wewe kama unaleta unoko baba?
nyuma kuwa hivyo mwanangu.
Nyuma sikuwa hivi nilikuwaje? Ina maana wewe umeniita hapa kunitusa ama umeniita hapa kufanyeje? Mimi najua labda unaongea jambo la maana. Ina maana umeniita hapa kwa kunitusa ama? Nakuuliza umeniita hapa kwa ajili ya kunitusi?
Mimi sikutukani.
Alafu sikiliza nikwambie, pale nyumbani mimi nafanya kila kazi. Sijui umenielewa? Mimi nampenda mke wangu ndio maana napenda kumsaidia kwenye kila jambo babangu. Kwa hiyo usiniona mimi nafanya usafi pale ukaniona kama mimi kisentele tu da baba. Mimi pale niache nafanya usafi kwa sababu yule ni mke wangu. Acha shobo bro.
Haya bwana.
Acha mbwembwe wewe.
Poa.
Acha kuingilia mapenzi ya watu.
Fresh mwanangu.
Sijui umenielewa?
Baridi.
Naleta ubanga hapa, unaingilia mapenzi ya watu anakuhusu nini wewe? Unaleta unoko. Hivi wanaume wengine wakoje? Nyie ndo mnapelekwa kule Buza kule mnaenda mnapaki gari zenu.
Kabadilika sana sasa hivi.
Imekuwaje?
Ndugu yetu ninavyokuambia sasa hivi kawa kama house boy.
Huyu jamaa mimi ninavyomjua hivi.
Ah, ndugu yangu sasa hivi kazi anafanya yeye. Vyombo unavyovijua vyombo anaosha yeye, kupika anapika yeye. Yaani kazi zote unazozijua wewe anazotaka kufanya mwanamke, ndugu yangu yule anafanya. Sasa ndugu yangu, kama vile vidawa vyako vipo, fanya hima tumkomboe.
Yaani ndugu yangu kama una bahati. Unaona hichi? Haya maji ni dawa.
Maji.
Sasa sikiliza kwa makini kitu nachokuambia, sawa? Haya maji ni dawa. Haya maji shika. Shika vizuri kwa makini.
Sawa.
Utafyonze hapo mkono wako kidogo. Umrashie usoni.
Yaani naweka humo afu namweka usoni.
Unachukua, unaloanisha mikono yako, unamrashia mara tatu. Mara usije ukaweka mara nne.
Tatu. Ah, ndugu yangu hilo limeisha.
Fanya kama hivyo nilivyokuambia. Hiyo dawa naiaminia sana. Imetoka Zanzibar.
Anapona eh?
Yeah. Hiyo imetoka Zanzibar.
Basi Zanzibar nimepanda ndege.
Wewe ikipanda ndege, ijapanda ndege utajua mwenyewe. Ila zingatia masharti.
Basi sawa.
Anabaki.
Nipo tu na mke wangu, nadhani kwenye wiki kama 7 hivi nitakutafuta, alafu nitajua nini tunafanya. Ngoja kwanza, kuna kenge mmoja ameingia hapa mnoko. Ana shobo huyu mpaka anakela. Tena shobo dundo, shobo nyobo. Haya bana, haya bana. Wewe unasema
Yaani jirani. Vipi jirani?
Shafi ni aje?
Safi. Hivi wewe unajua kama kazini hujaenda una miaka 5?
Acha we masiala. Kazini sijaenda na miaka 5 nilikuwa nafanya nini?
Yaani wewe ulikuwa unatumikishwa na mkeo.
Mimi natumikishwa?
Unafanya kazi wewe.
Mimi?
Vyombo unaosha wewe.
Mimi?
Una deki.
Mimi?
Ha, naongea na nani hapa?
Acha basi kundania ndugu yangu. Mimi nilikuwa nafanya kazi hizo, nafanya kivipi? Yaani nafanya kwa muundo gani?
Unamjua punda jirani?
Punda namjua, si punda yule anayebebeshwa yani shukrani ya punda ni mateke.
Ndio ulikuwa wewe.
Acha masala.
Yaani hivi mimi mwenyewe hapa ndo nimekufanyia mchakato jirani yangu. Upone, nimekutafutia dawa.
Unajua hapa nimejiona kama yani kuna upeo fulani umefunguliwa, yani ni sawa sawa nimeingizwa funguo alafu imetolewa hivi.
Hicho kinaitwa kipapai.
Kipapai.
Mkeo kakupiga kipapai.
Jirani, acha tu mimi nitalifikia hili jambo.
Kazi kwako. Kazi kwako.
Jirani. Jirani yangu. Jirani. Leo inawezekanaje sasa? Kweli mke wangu mimi akunifanyia mambo haya?
Baby.
Lazizi mkalia nyongo.
Yaani majina yako tu yananikosha bibi wangu. Wasikia. Yaani hapo hata nipo miguu inaniwashawasha.
Sasa kama inakuwasha utakuwa umepata safari ni.
Yaani sizungumzi safari. Unajua baby, unajua kuna vitu fulani unanifanyiaga yaani vinanikosha, unajua baby.
Vitu gani nakufanyia mimi?
Twende kwa nini na nini miguu sasa hivi?
Sasa hiyo miguu na ni nani vipi?
Yaani si unanikwangua kwani unajizima data umesahau? Senti. Alafu kuna vyombo vyako jua.
Mimi nikakuwa
Baby.
bwana.
Yaani baby,
Bwana tulia kwanza, tulia kwanza. Yaani mimi nikoshe wewe vyombo.
yaani unajizima data, unajizima data.
Kwa hiyo mimi nikufanyia wewe usafi. Ndio nilikuwa nafanya kipindi chote, si ndio?
Sikia. Unaenda wewe.
Usisuse. Mimi Lazizi nakupenda sana. Yaani wewe mkalia nyongo, wewe mkalia figo, hapana bana.
Baby, niache sitaki.
Usisuse, usisuse baby wangu. Usisuse baby wangu, usisuse. Unajua wewe. Wewe unaniletea masiala. Wewe uliniendea wapi? Nimesema mwenyewe uliniendea wapi mpaka ukanifanya mimi umenitia kwenye chupa wewe?
Jamani baby.
Uniendea wapi?
Baby, nikwenda kwa mganga.
Ulienda kwa mganga kufanya nini?
Baby, unajua baby, unasema kwanza. Niache kidogo baby.
Naambia ulienda kwa mganga kufanya nini nitakuwa.
Kukupiga ni mwacha baby. Mama.
Tulifanya nini hivyo? Tulileta masala na nini?
Baby. Baby.
Tulifanya wewe muuni alafu msasa. Hapa tukusi, ngoja nipitie mlango wa nyuma. Ngoja nipitie mlango wa nyuma.